بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiwa tuendelea na darsa ya TATWHIRUL I'TTIQAD AN ADRAN AL-ILHAD للإمام الأمير الصنعاني رحمه الله تعالى، tulifikia al-aslu al-khamis, msingi wa tano katika misingi muhimu sana aliyoitanguliza al-Imam As-San'ani rahmatullahi ta'ala alayhi. Na msingi huu ameizungumzia ibada ni nini, kisha akataja msingi wa ibada zote ambao ni tauhid, kisha akaeleza maana ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Na hapa ndipo tulipofikia katika kumalizia msingi wa tano. Qala rahimahullah, wa ma'naha ifradu Allah bil ibadati wal ilahiyya والنفي والبراءة من كل معبود دونه. وقد علم الكفار هذا المعنى لأنهم أهل اللسان العربي، فقالوا: أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. Makafiri na washirikina waliotumilizwa kwao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walifahamu maana ya la ilaha illa Allah kuwa ni kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada na kutomshirikisha na chochote kile. لأن الكفار كانوا يفهمون معناها، كانوا يقولون عندما دعاهم النبي صلى الله عليه وسلم إلى لا إله إلا الله أجعل الآلهة إلها واحدا. Washirikina walikuwa wakifahamu maana ya la ilaha illa Allah, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapowalingania katika kuitamka la ilaha illa Allah, wakisema amefanya miungu yote kuwa ni mmoja peke yake anastahili kuabudiwa. Hili ni jambo la ajabu. Fakanu ya'lamuna anna ma'na la ilaha illa Allah annahu la ma'buda bihaqqin illa Allah. Walikuwa wakifahamu mushrikun kuwa maana ya la ilaha illa Allah ni kuwa hapana anayestahili kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anayeabudiwa kwa haki. Wa anna jami'a al-alihati allati ya'budunaha min duni Allah tabaraka wa ta'ala batilatun, na kuwa vyote katika vile vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala viabudiwa kwa batil. Wa annahu yajibu alayhim an yansalikhu min ibadatiha wa an yakfuru biha, na walifahamu kuwa maana la ilaha illa Allah ni kuwa ni wajib juu yao wajivue kutokamana na kuabudu vile wanavyoviabudu na kuvikanusha, waelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. La ilaha Kufrun bikulli ma yu'badu min dunillah. Kusema la ilaha maana yake ni ukanushe na kukufuru vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, illa Allah, ithbatu al-ibadati wal-uluhiyyati lillahi rabbil alamin wahdahu. Na illa Allah ni kuthibitisha ibada na sifa ya kustahiki kuabudiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, Mola wa ulimwengu wote. Idhan maana la ilaha illa Allah ifradu Allah bil ibadati wal ilahiyyati wan nafyu wal bara'atu min kulli ma'budin dunahu. Kwa hivyo maana ya la ilaha illa Allah ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na kukanusha na kujitenga na vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad alima al-kuffaru hadha al-ma'na li'annahum ahlu al-lisan al-arabi, na Waarabu walielewa hii maana kwa sababu wao wazungumza Kiarabu, walielewa maana la ilaha illa Allah alipokuwa akiwaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajahilahu kathirun mimman huwa mansubun ila alqiblati, na wengi katika wanaonasibishwa na Uislamu leo hawafahamu maana ya la ilaha illa Allah. Na sasa hivi mimi nimeeleza maana la ilaha illa Allah hapa tulipokaa, nikianza kunyosha mmoja mmoja hapa katika wale wenye kusinzia, nikamwambia nini maana la ilaha illa Allah, hapa hapa tulipokaa utapata mtu akwambia sijui. Ama haiwezekani? Jaribu, asikilizeni vizuri. Mkijaribu nina hakika mtapata watu hapa tulipokaa hawajui maana la ilaha illa Allah. Siku yani kumtweza mtu ama kumdharau, lakini ndivyo ilivyo. Yani waqi' yetu sisi hatujui maana ya kalima ambayo ndio yatufanya sisi tuwe Waislamu, na pia hatuna hamu ya kujua maana ya ile kalima ambayo ya kubakisha wewe kubakia kuwa mimi ni Muislamu. Na ndiyo maana wengi katika wanaojinasibisha na Uislamu hutumbukia katika shirk akbar inayomtoa katika Uislamu bila ya yeye kujua kuwa kile anachokifanya ni shirki inayomtoa na kwenda kinyume na Uislamu. Kwa hivyo maana la ilaha illa Allah ifradu al-ibada lillahi subhanahu wa ta'ala, ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na kukanusha vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kusema la ilaha maana yake umekanusha ng'ombe wanaoabudiwa, makaburi yanaoabudiwa, masanamu yanaoabudiwa, vyote vinavyoabudiwa wavikataa. Illa Allah, wathibitisha ile ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika na yeye katika ibada. Ibada apelekewa yeye peke yake. Wa kathirun mimman huwa muqbilun ala al-ilmi ash-shar'i mimman yantami ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam jahilahu, na wengi katika wale wanaotafuta ilmu ya kisheria na kujinasibisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia utapata hawajajua maana la ilaha illa Allah. Wangapi katika mutasawifa ambao wamejivisha kilemba bali waishiriwa na vidole kuwa ni wanaovioni na hawajafahamu maana la ilaha illa Allah. Falam yafhamu maanaha, hawakufahamu maana yake, sababu tuwaona kuwapeleka ibada kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala katika mawalii na watu wema na wengineo. Wa amma al-kuffaru al-mutaqaddimuna faqad qalu aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Ama wale makafiri wakale waliotumilizwa kwao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wao walisema leo amefanya miungu yote iwe ni mmoja peke yake anayestahili kuabudiwa, hili ni jambo la ajabu. Bimaana walielewa maana ya la ilaha illa Allah, na ndio maana hawakuitamka. Lakini leo utapata mtu yuitamka lakini haelewi kwa nini maana yake Haya matamshi nayotamka. Fafahimu maana la ilaha illa Allah wajahilahu kathirun min almutaakhirin. Kwa hivyo wale wakale katika kufaru walifahamu maana la ilaha illa Allah na wakawa ni wenye kutoifahamu wengi katika wale waliokuja baadaye wanaojinasibisha na Uislamu. Famana la ilaha illa Allah, turejelea tena, ifradu Allah bil ibadati wal uluhiyya wal kufru bikulli ma'budin duna Allah tabaraka wa ta'ala. Kwa maana la ilaha illa Allah ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na kukanusha vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Walbara'atu min kulli ma yu'badu min duni Allah, na kujitenga na kila kinachoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya nafyun wa ithbatun kama marra, kama tulivyotangulia, la ilaha illa Allah ni kukanusha na kuthibitisha. Wan-nafyu wal-ithbat huwa ma jaa bihi al-mursaluna kullu al-mursalin, mitume wote walikuja na nafi na ithbat la ilaha illa Allah. Hatta an-nabii sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu Muhammad sallam amekuja na hii kalima. Kulluhum min awwalihim ila akhirihim ja'u bin-nafi wal-ithbat, wa mwanzo mpaka mwisho wamekuja na kukanusha na kuthibitisha. Binafi kulli ma'budin duna Allah tabaraka wa ta'ala, wa bil bara'ati min kulli ma yu'badu min duni Allah, wa biithbati al-ibadati wal uluhiyyati lillahi rabbil alamin wahdahu, wa hadha huwa dinul islam. Mitume wote walikuja kukanusha vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Kwa hivyo walikuja wakakanusha vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala na kujitenga navyo na kuthibitisha ibada ipelekewe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika na yeye. Na hii ndiyo dini ya Uislamu. Wa kullu dandanatin hawla ghairi hadha al-asl al-asil hiya tantanatun farigha. Watu kuzunguka kuanza kuzungumzia yale ambayo yako mbali na huu msingi, basi ni mazungumzo ambayo hayana faida, kwa sababu hayana msingi huu madhubuti wa la ilaha illa Allah. Na mwanzo hujengwa huu msingi kwa Muislamu, kisha ndiyo mambo mengine yakafuata. Na hapa kuna jambo ambalo utakuta wengi katika wana au maduat hulingania na kuzungumza kuwa shida zimekuwa nyingi, kama katika majumba hakuna utulivu, sio watu hawajui kuishi na watoto wao na wake zao na mengine mengi ambayo yazungumzwa. Suluhisho la haya yote ni watu kufahamishwa na kujulishwa ni nani Allah subhanahu wa ta'ala. Wakimfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, mengi katika haya matatizo yatafanya nini? Yataondoka. Lakini kwa kuwa sisi tunataka kukata mti kuanzia kwenye vitagaa, hatutaki kuingia kwenye mizizi, pale ndiyo panapotokea kuwa zile shida haziishi. Ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo katika dawa yake alianza kulingania katika nini? Tauhid peke yake. Miaka 13 ndani ya Makka alingania katika tauhid. Mwanzo atengeze nyoyo zao. Lakini tizameni nyinyi leo na mashuhudia kila siku kwa tumwa mapicha. Mapicha unaweza kuona ile picture, alafu pale kuna picha maduati, kisha angalia zile topic pale chini kama kuna tauhidi yazungumzwa hata siku moja. Ni imma kaifiyat at-taamul ma'a al-mukhalifin, taamiliana vipi na mtu anayekhalifu, tamyi' biduni tamyiz. Nini ni vipi utakuwa mlaini kwa mtu ambaye yafanya bid'a, mtu yafanya shirkiyat. Wallahi almuamala ma'a almukhalifin Nad'uuhum ila at-tauhid was-sunnah, tuwalingania katika tauhid was-sunnah. Fa in kabaru falyad min hadid, ikiwa watafanya kibri hawataki, basi mkono wa chuma, itabidi wapigwe nyundo. Watu watahadharishwa kutokamana na kila anayekhalifu sunna. Ama kusema kuwa basi tutaishi vipi, la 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 la, imma ufuate haki, it's either white or black. Wataka fuata hivi, hutaki wewe ni mukhalifu, wafanye kibri, hutaki kufuata sunna Mtume sallam, kilichobakia ni kuwa adhihirishwe yule mtu kuwa huyu ni mtu wa bid'a wala si mtu wa sunna. Wala msisikilize maneno kama anayozungumza vipi, utawajua pia masahaba wakhtalifiana, una shubuhat wanazitumia. Masahaba hawakukhtalifiana katika aqida wala katika misingi ya manhaj, la, walikhtalifiana katika masail fiqhiyya ambayo mpaka leo wanaoviona wakhtalifiana, lakini katika masala kuwa hii ni shirk, hii ni tauhid, hakuna ikhtilaf baina sahaba. Ama masala kuwa hii ni bid'a, hii ni sunna, hakuna ikhtilaf baina masahaba. Bali tukitizama tutakuta masahaba walikuwa wakali sana kuliko sisi tulivyo leo na tunavyoambiwa leo kuwa la, wale jamaa wakali mno, hamjawaona nyi wakali. Mkali ni Ibn Abbas alipoambiwa kuwa qadaria wasema hakuna qadar, akasema aw qad kharaju, hao watu washatoka. Kisha akasema wallahi, ukinionyesha mmoja wao nitamtoa macho na vidole vyangu viwili. Ushatolewa macho ya mzushi. Basi huyu sahaba sema nitakutoa macho kwa ajili ya uzushi wako. Sisi hatuja kuwa wakali. Kwa hivyo hizi diaya tutaziona zimeenea, watu wakimbia maidani ya kulingania watu katika tauhid, walingania katika mawajanibia, na mara nyingi utaona yale mawadhi yanayozungumzwa ni yale ambayo yako mbali kabisa na masala ya tauhid na sunna, na ambayo pengine hakuna mtu yoyote atatikisika. Nani ambaye wakataa kuzungumziwa kuwa kwa nini hutaki kusikizana na mkeo? Maana mke wangu nataka kusikizana naye, sio? Basi kuna kongamano kule, mama akaa huku na dai akaa huku, ketini mtafanywa counseling. Kwani tuko shule hapa? Ukiwa shule kule kama mtoto avutafuta bangi sijui afanya nini, kuna ofisi kule ya counseling yapelekwa, sijui huambiwa nini kule ndani. Lakini tuona wavutaji bangi wabaki wavutaji bangi vile vile mashuleni. Lakini lau kama watu wangefahamishwa tauhid kisawasawa, huu msingi wallahi watu wangeufahamu, kila kitu kingelikuwa sawa. Lakini kwa kuwa watu hawamjui nani Allah subhanahu, msiende mkasingizia eti vijana wavuta unga kwa sababu hawana kazi. Wangapi wana kazi wako msikitini hawavuti unga wala hawavuti bangi, waswali swala zao tano alhamdulillah, nyumbani wasikilizana na wazee. Wangapi mwasingizia hakuna kazi? Labda yaweza kuwa ni katika kwa sababu hawataki kumjua nani Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama wangelimjua wangejua hii tunaofanya ni adhabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, watajiepusha. Kwa hivyo tusikae msikitini tukaanza kwa sababu wajua kuna kozi watakaopelekwe, sio hawa wataka kozi ya tauhid na sunna. Wakifahamu tauhid na sunna watakaa mbali kabisa na mambo wanayofanya. Walakin akthara an-nasi la ya'lamun. Na hii utaipata hikma hii ukirudi katika da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukasoma tarikh ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na namna alivyolingania. Tayib. Qala والذي جاء به رسول الله صلى الله عليه وسلم قال هذا دين الإسلام الذي جاء به الرسل والذي جاء به رسول الله صلى الله عليه وسلم وعمي عن الدعوة إليه بحق كثير من الناس. Huu ndio Uislamu na haya ndio waliokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wengi katika wale wanaolingania leo wamekuwa hawaoni na haki hii wameiacha wengi katika watu. Waman arada al-islaha haqqan, na yule anayetaka kutengeneza kisawa sawa, fa alayhi an yabda bima bada bihi al-mursalun wa da'u ilayhi, ni wajib aanze pale walipoanza mitume. Walipoanza mitume na kulingania mitume ndio yeye aanze. Wa kathirun Mimman yatasaddaruna lid-da'wati jahalatun bi amri at-tauhid, wengi katika wale ambao wamesimama kulingania ni wajinga katika kuifahamu tauhid. Maneno ya Sheikh Raslan, ghuraba'u anhu, ni wageni katika tauhid, bali wao waona ni upuzi tu, nketi kila siku tauhid, kila siku tauhid. Kuna mzee mmoja kule msikitini ukasirika kila nikikaa kwenye darasa nikianza tauhid, huyu kila siku tauhid khurafi, mpaka nkimbia. Hizi ngeti kama aya za ruqya hizi, wale ni majini majini wale hawapendi kusikia tauhid. Mwisho ule msikiti hugurwa. Kwa nini wagura bana msikiti? Pale bana hakuna dua baada ya swala, kila siku tauhidi tauhid, sisi tushachoka. Mtu asema maneno kama Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wa idha dhukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah wa idha dhukira alladhina min dunihi idha hum yastabshirun. Kwani huyo anayezungumza tauhid akulingania wewe katika nini? Akulingania wewe katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, usimshirikishe na chochote. Kuna ubaya gani kwa mtu anayekulingania wewe kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Na wengine huenda wakakuuliza, kwani hakuna masomo mengine isipokuwa tauhid? Wallahi lau kama mtu ataishi maisha yake asoma tauhid peke yake ni kheri kwake yeye, ni kheri lau kama yajua. Yatosheleza kuwa tauhid ndiyo sababu ya mtu kuingia peponi, na kuikhalifu tauhid ndiyo sababu ya mtu kukaa milele ndani ya moto wa jahannam. Ni mawili. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, wengine watakuwa peponi, wengine watakuwa motoni. Na watu wa motoni kuna wale ambao watakaa milele ambao ni washirikina na kufar. Qala Allah ta'ala innahu man yushrik billah faqad harrama Allah alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar ma lidh-dhalimin min ansar. Haram kwa mushrik kuingia peponi. Ya ibn Adam law ataitani biqurabi al-ardi khataya thumma laqitani la tushrik bi shay'a la ataituka biqurabiha maghfira. Tizama tauhid ukaenda nayo, uwe na madhambi utakavyokuwa nayo, wala haya hatuhimizi watu kufanya madhambi, tuzungumza hadithi ilivyozungumza. Kisha ukaja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, haumshirikishi chochote Allah subhanahu wa ta'ala, hauna unayemshirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akuahidi na asema la ataituka biqurabiha maghfira. Sasa kuna umuhimu zaidi ya jambo ambalo ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi yake yote? La wallah. Kwa hivyo utapata wengi katika walinganizi, asema Sheikh Raslan, jahalatun bi amri at-tauhid ghuraba'u anhu mutakhabbituna fi kathirin min usulihi wa qawa'idihi, utawakuta waenda ovyo ovyo katika misingi ya tauhid na kutoifahamu. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wao wadhania kile wanachokifanya ni kizuri na kina maana. Leo tizama tu sasa hivi watu wana hamla ya kusaidia katika sehemu ambazo zimekumbwa na baa la njaa. Jazahumullahu khairan, ni jambo la khairi na ni amali ya khairi. Na hamla kama hizi pia zatakana zifanywe katika kuwafunza watu nini? Tauhid. Bidii. Mapicha kila mahali leo yatumwa ya watoto maskini wamekonda. Ya nini yake kuwapiga watoto picha ili wewe utoe, sio sawa sawa? Waelezeni watu kwa uzuri, kuna baa la njaa, watu waende. Lakini angalia ile bidii inayofanywa katika jambo la kheri kama hili, na kuna la kheri zaidi ambalo ni kuwalingania watu katika tauhid na Uislamu, latakikana pia lipawe kipao mbele. Kwa hivyo ile bidii inayofanywa katika nyanja nyingine yataka zaidi iletwe katika nini? Katika tauhid. Walmuslihuna haqqan humul mursalun salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in. Mtu aweza kusema kwani tauhidi pia ni dawa ya baa la njaa? Allah subhanahu wa ta'ala asema wa an law istaqamu ala at-tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa. Lau kama watu watashikamana na njia sawa. Walau anna ahla alqura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu. Tizama, lau kama watu wa kijiji wangeliamini Tungeliwafungulia baraka kutoka mbinguni na ardhini. Lau kama watu wataifuata tauhidi kisawasawa, hawatateseka katika huu ulimwengu kabisa, si katika mambo ya kidunia, si katika akhira yao. Walmuslihuna haqqan humul mursalun, wale waliokuja muslihun wa kikweli kweli kuleta islah katika ardhi na utengenevu katika ardhi ni mitume wa Allah salawatullahi salamu alayhim ajma'in. Arsalahum Allah ta'ala bil islahi au bil islahi alhaqi wa anzala ma'ahum alkitaba wa ayyadahum binasrihi. Allah subhanahu wa ta'ala amewatumiliza hao mitume kuleta islahi ya kikweli ya haki, na akateremsha na kwa hao mitume vitabu na akawapa na kuwaayid na nusra kutoka kwake. Wa kullu man salaka sabilahum fahuwa almuslih, kila anayefuata njia ya hawa mitume huyu ndiye muslih wa kikweli kweli. Lahu min nisbatihi ila al-islah ala qadri nisbatihi ilayhim, kwa kadri ya ile islah atakayoifanya na kulingania katika tauhid ndivyo anavyonasibishwa zaidi na hawa mitume. Wa tariqul mursalin huwa at-tauhid wa tariqatuhum fi ad-da'wati ilayhi hiya an-nafy wal-ithbat. Njia ya mitume katika da'wa ni kulingania katika tauhid, na njia yao katika da'wa ni ile ya kukanusha na kuthibitisha. Wa kulluhum jaa bila ilaha illa Allah faman arada al-islah fahadha huwa at-tariq. Yule anayetaka islahi ndiyo njia, alinganie katika tauhid. Na wewe akili wasema sijui akili kichwani mwako, akili ndani ya moyo wako, sio wewe waona katika walinganizi wale wanaolingania katika tauhid. Na ikiwa mtu ajenga da'wa yake bila ya kulingania katika tauhid, ujue da'wa kama hiyo itaanguka, wala hakuna da'wa itakayosimama bila ya ulinganizi katika tauhid, kwa ule umuhimu wa hili jambo. Kwa hivyo ni tauhid, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuelimishwa watu. Hii ndiyo sababu ya kuleta islah katika ulimwengu. Wallahu musta'an. Insha Allah taala taingia katika fasal anwa'ul ibada, huu ukiwa ni msingi wa mwisho tuliyomalizia. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.